Unamfahamu mshabiki wa Brazili wa kuitwa Clovis Acosta Gaucho da Copa, aliyesafiri nchi zaidi ya 60 kushuhudia mechi zaidi ya 150 za timu ya taifa ya Brazil? Mungu amlaze mahali pema. Damu yake na spiriti yake walikuwa nayo mashabiki wa Simba usiku wa Machi 16, 2019. Unaufahamu mchezo wa soka tamu na la kuvutia? Napenda kuliita freestyle football. Wareno wanaita O Jogo Bonito. Ndilo soka walilocheza Simba usiku ule dhidi ya AS Vita. Falsafa yao ya siku zote, yaani Simbacelona. Kuelekea usiku ule wa kocha Patrick Aussems alikuwa anaenda kuingia kwenye daraja la kocha Paul West Gwivaha. Huyu aliwapeleka Simba nusu fainali ligi ya mabingwa mwaka 1974. Alikuwa anaenda kujiweka daraja la Kibadeni Mputa na Entene Eshete. Hawa waliipeleka Simba fainali ya shirikisho mwaka 1993. Nilitaka kumsahau kocha Nabi Kamara wa Guinea, mvumbuzi mkubwa wa vipaji mwaka 1975. Wazee wangu, mnawakumbuka Abasi Kuka, George Besi Kulagwa, Nico Njohole na Philibert Rubibira? Nakumbuka usiku ule Aussems alituletea Rashid Juma game changer. Binafsi majira ya saa 5 asubuhi kuelekea mechi ile, nilisimama pembeni pale Ubungo Mataa kushuhudia wanasimba wakitiririka kwenye mabasi kuelekea Taifa. Namkumbuka trafiki wa zamu akipata wakati mgumu kuruhusu magari kushika Mandela Road. Wakati naendelea kushangaa, nilishuhudia wahafidhina wa Ubungo, wale wafia timu wekundu wa Terminal, wakijiandaa kuelekea Taifa. Jezi zao za nakshi nakshi, majigambo yao na bendera yao mbele ya gari lao kuonyesha ukubwa wa timu yao. Kila mtu kauvaa uhusika. Ni mechi ya kisasi hii, ni mechi ambayo Haji Manara de la Boss ameshatoa sumu za kutosha. Ni do or die. Nilijishika tama na kuwatazama wanyama wakiwa na vibe lao. Nilipokumbuka miguu ya Francis Luamba Ngoma, Botuli Bompunga na Kazadi Kasengu, nilizidi kushangaa. Lakini mwanamama mmoja wakati nipo kwenye daladala kuelekea Taifa alikuwa anatoa darasa. Alitukumbusha ngurumo za mnyama barani Afrika. Alitukumbusha kichapo cha Zamalek na chupuchupu ya Stella Abidjan na Mehrar Kubra. Aliamini Simba ni timu kubwa ya hatua kubwa. Vuvuzela zinapigwa njiani na mibado nipo kwenye tafakari kubwa. Bado mawazo yangu yanawaza zile bao 5-0 pale Kongo ya Kinshasa. Naikumbuka miguu ya Kazadi Kasengu, Ngoda Muzinga, Jeni Makusu na ujuvi wa Fabrice Ngoma. Bado naikumbuka Vita ilicheza fainali kombe la shirikisho Afrika. Hapo nikazidi kuishiwa nguvu. Wakati nipo zangu jukwaa la Bukutano, nimetulia kupitia kikosi cha Simba kilichomkosa Jonas Mkude. Aussems alikuja na 4-3-3, James Kotei, the Pitbull na Mzamiru Yassin, box to box midfielder wakianza. Kiungo cha Vita wana kapteni Nelson Munganga na wangu Mbambu nikizidi kupagawa. Bibi mmoja pembeni, mwenyeji wa Tabora hukomboka Manyema, aliniambia hii ni mechi kubwa, lakini Simba tumeshawahi kufanya makubwa. Sisi tulishinda kule Ivory Coast, sisi tulimvua ubingwa Zamalek, sisi tulimwangusha Ahli hapa Taifa. Amini hii ni Simba, hapa tunatoka salama. Alinipa moyo tu. Mechi imeanza kwa kasi sana, ile dakika ya 13 tu Kazadi Kasengu anaingia wavuni. Lakini ajabu, hakuna shabiki wa Simba aliyetulia. Bado watu waliyaona maajabu ya 1993 na 2003. Bado watu waliona maajabu ya Aussems kama yale ya Wesi Gwivaha. Dakika ya 36, beki ya kushoto Mo Hussein kwenye boksi uwamo. Ile moja moja ilizidi kuamsha mashabiki. Wakati huo namtazama yule bibi kutokea Mboka Manyema. Alirudi tena kuniambia, yule Zimbwe ni kama Mohamed Kajole Machela, aliwahi kupita Simba, wanafanana sana. Nilianza kuingiwa na imani. Wakati huo mashabiki wa Simba wameamsha mzuka jukwaani.
Kipindi cha pili kimeanza, ilimlazimu Aussems awe na akili nyingi. Alimtoa Emmanuel Okwi na kumpa nafasi Haruna Niyonzima. Vita walijibu kwa kuwaleta Ducapel Moloko, Sesa Manzoki na Jeremy Mumbele. Mpira ulianza kupigwa mwingi, huku watu wakitazama matokeo ya Ahly dhidi ya JS Saoura. Bibi yule alinigeukia tena, aliniambia, maajabu ya Simba inahitajika sabu kama ya Joji Kulagwa Besti. Tunahitaji winga kama yule. 1979 marudio pale Zambia na wale Mufulira Wanderers. Alituwekea bao mbili kwenye ile comeback. Kocha atuletee winga ndani. Nilimuelewa tena wakati pira linapigwa jingi bado 1-1. Mpira unafika dakika za 70. Macho yameniiva. Namuuliza tena bibi. Dakika zikaanza kucheza kwenye 70. Huko Cairo National Al Ahly anaongoza 1-0 dhidi ya JS Saoura. Bao walojifunga dakika ya 30 tu ya mchezo na Fatih Tala. Huku mechi ya Simba ilikuwa lazima ashinde ili apite, na sare ingembeba Vita. Dakika ya 78 anaingia Hassan Dilunga kuchukua nafasi ya Mzamiru Yasini. Tena dakika ya 85 anatoka James Kotei anaingia Rashid Juma. Niliwaza sana Simba hii sasa bila kiungo mkabaji. Mbinu pekee ni kumiliki mpira na kushambulia ili wasishambuliwe. Wakati majukwaa yanaendelea kuamsha mizuka, nilitupa macho uwanjani. Mohamed Hussein na Zana Kulibali wakawa wingbacks kabisa. Kisha nikamwona Haruna na Chama kama perfect 8 ama double 8 wakifanya kazi ya kuwarudisha Vita nyuma. Ghafla nilitaka kujua Dilunga ana kazi gani, nikagundua anacheza kama semi winga. Simba ikiwa kwenye transition ni 2-3-5. Huko pembeni Rashid Juma akicheza mzani sawa na Shabalala kuwavuta Vita. Mchezo wa hatari, yaani space exploitation. Bibi yule wa Mboka Manyema alinitazama tena, ila safari hii kwa tabasamu. Alisema, sasa tunaenda kuiona Simba ya 1975 pale dimba la Independence Lusaka. Nilizidi kumuelewa. Simba Barcelona wakaanza kuzihesabu pasi. Sunderland Abijo wanatakata. Haruna na mpira, Chama na akili, kisha Rashidi na kasi kama ya Thuweni Ali. Kwenye ukuta Erasto Nyoni kama George Magere Masatu na Pasco Wawa kama Fikiri Magoso. Ndipo hapa nilishuhudia O Jogo Bonito. Falsafa yao Simba ya soka tamu. Jukwaani Mo Dewji anavuta uradi. Mashabiki juu juu. Jonas Mkude na mashabiki wanaliamsha sana. Watu wamevua mashati. Niyonzima anapiga pasi huku anamfundisha Chama wapi pa kukaa. Wametawala Golden Square. Mpira mmoja mrefu kutoka mikononi mwa Manula kwake Haruna pembeni, anagonga grass cutter pass kwa Boko aliyesogea pembeni haraka sana. Haruna na Chama ndani ya boksi. Boko analeta pasi, kisha Haruna anafanya dummy play, anaupisha mpira. Dakika ya 89, Chama one touch, Chama second touch, far post goal.
Aruna John Raphael Bocco, Aruna baba, Aruna, Aruna mwekea Bocco, John Bocco, John Raphael, Aruna, aka, Chama! Chama baba! Clatous Chota Chama.
Kilichobaki ni historia, siku nyingine na comeback nyingine tena. Ales Simba Barcelona. Makala hii imeandaliwa na Farhani Kihamu Junior na kuletwa kwako na mimi Kefa Sika.